Ruby ameendeleza vita dhidi ya Aunty Ezekiel baada ya kutishiana siku chache zilizopita wakisema kwamba watapigana. Of course ilikuwa ni sehemu ya comments wakijibizana, Aunty akisema kwamba umezidi sana mdomo wewe. Unaona kila siku na kuchekea chekea, sasa ipo siku nitakufundisha adabu kwa maana ya kukutia kipigo. Ruby naye akasema kwamba mimi sikuogopi kama umezoea kuwaonea hao wengine, mimi sio mnyonge hata kidogo. Sasa unafahamu ugomvi wa hawa wawili umeanza muda mrefu sana, na issue kubwa ni Kusa ambaye alikuwa zamani na Ruby, baadaye akaenda kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel. Lakini kama haitoshi pia wana mtoto kwa maana ya Ruby na Kusa. Sasa maneno mengi yamekuwa yakiendelea back and forth. Kwa hiyo vita bado inaendelea huko social media, na Aunty amemtishia kwamba ipo siku atamdunda tu ili kumfundisha adabu. Sasa kuna posti ambayo Ruby aliweka usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, ameifuta sasa hivi kwenye page yake ya Instagram. Lakini uzuri ni kwamba nina screenshot ya hiyo post. Aliweka tu mdada huyu ambaye anaonekana akiwa na makalio yake haya, lakini ukiangalia namna ambavyo sijui ameaminya ama alivyokaa ni kama hayana muonekano fulani hivi wa kueleweka, au sio? Alafu kwenye caption akaandika ni yeye, akaweka emoji za kucheka. Na angalia comments za watu ambao walipita hapa, ilikuwa ni post bado mpya sana, lakini ilipata comments 450 kabla haijafutwa. Na nimeona Dr. Kumbuka hapa alikuja kuandika napenda mie haya mambo. So angalia hiki ambacho anakiposti hapa, akionyesha huyu dada mwenye haya makalio alafu anasema ni yeye. Unakumbuka Aunty Ezekiel amedaiwa kwenda kuongeza maumbile yake kwa maana ya shape na nini. Unakumbuka hizo story zilianza mwaka jana kurudi nyuma kidogo. Kama unakumbuka vizuri video zake nyingi alikuwa akiposti anaonekana na umbo kubwa chini, shape na nini. So huku Instagram wengi wakawa wanasema kwamba amekwenda kuongeza shape ama muonekano wa maumbile yake. Na yeye kwenye baadhi ya comments za mashabiki nini akawa na entertain akisema ya kwani kuna ubaya gani, vitu kama hivyo nafikiri. Sasa unaona huu utani wa Ruby akisema kwamba huyu ni yeye, ni Aunty Ezekiel, ni kama anamkejeli maumbile yake ya nyuma hayana muonekano mzuri kama ambavyo inaonekana kwenye hii screenshot, au sio? Sasa kwenye comments hapa kiukweli nafikiri amefuta labda kwa sababu sijui ameogopa, pengine watu walianza kumtisha hapa akisema kwamba Aunty wewe unamchokoza sana, atakunyosha, atakutia adabu na vitu vingine. Naona naye mwenyewe akaamua kuifuta. So sijui kama hiyo ndo sababu, lakini sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram hiyo posti haipo. Maana yake imeondolewa. So hawa wawili sijui ugomvi wao utaenda kuisha lini, lakini so far kwa kinachoonekana bado mambo yataendelea kuonekana kadri siku zinavyozidi kwenda. Mashambulizi hapa na pale hayataisha leo wala kesho. Ningeenjoy sana kusoma comments hapa, lakini kwa ubaya ni kwamba ameifuta hii mapema sana jana, kwa maana ya Jumatatu usiku kuamkia Jumanne. Uzuri nilipata screenshot yake, lakini ndio hivyo, comments siwezi nikaziona tena kwa sababu posti haipo kwenye page yake ya Instagram. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Kuna mengi sana huko ambayo huyaoni hapa YouTube, so make sure unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kile ambacho tunakiweka kwenye platform zetu za social media. Na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.